Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi kaweza kumposti hapa Oscar Oscar ambaye Oscar Oscar huyu nimetoka kuletea story kwenye kile cheti cha ndoa ambacho Mange Kimambi ameweza kukiposti cha Maureen Kitenge pamoja na Deborah, ambaye huyu Deborah ni mwanamke ambaye anaishi Marekani, ambaye inadaiwa kwamba ametapeliwa pesa na Maureen Kitenge, na sasa hivi amesha korofishana na nini na Mange Kimambi anakuambia kwamba huyu mwanamke katuma barua yake embassy ya Marekani Tanzania pamoja na immigration hapa Marekani, huko Marekani. Maana yake Mange Kimambi sasa yuko Marekani, amesema hapa Marekani, ambako anasema kwamba jamani, mashahidi sasa wa hii ndoa ya Maureen Kitenge pamoja na huyu Deborah alikuwa ni Oscar Oscar, ambapo Mange Kimambi anasema kwamba Oscar Oscar pia ameshirikiana na Maureen Kitenge kumtapeli huyo mdada. So hapa akaja akasema kwamba angalieni hapo, mmoja wa mashahidi wa hiyo ndoa alikuwa ni ya Maureen Kitenge huko Marekani, ni Oscar Oscar. Yaani hawa wanashirikiana kutapeli wanawake kimapenzi. Jamani, ingieni kwenye app muone miamala ya Maureen Kitenge aliyokuwa anapokea kutoka kwa huyo dada. By the way, sio kwamba labda amemtapeli kwa wizi, bali jamaa alikuwa anamuomba kama mwanamke wake pesa, unajua zile. So ni kama vile kulelewa, maana ya kulelewa au sio kwamba mtu anapokuwa analelewa maana yake ni kwamba hatapeli, bali anakuwa anapewa zile pesa kutokana na kwamba yule mwanamke anampenda kweli kweli mwanaume, au sio? So anasema kwamba wanashirikiana Oscar Oscar pamoja na Maureen Kitenge wanashirikiana kutapeli wanawake kimapenzi. Anasema kwamba jamani, ingieni muone miamala ambayo Maureen Kitenge alikuwa akipokea kutoka kwa Deborah. Mtalia story na tisha, yani ni kama movie ile ya Tinder Swindler. Sema ila Deborah is fighting back now. Ingieni kwenye hapo, Deborah kafunguka vibaya mno kwenye barua yake aliyotuma embassy ya Marekani Tanzania pamoja na migration hapa Marekani. Maureen Kitenge, unadhani kujiposti na dada yangu ndo nitaogopa? Anasema kwamba sisi tutakuroga kung'ang'ania uko wetu. Sasa hapa Mange Kimambi akaona haitoshi, amekuja na kumposti Oscar Oscar na kusema kwamba Oscar Oscar kachafua hali ya hewa. Anasema hapana aisee, Oscar Oscar na mwenzie Maureen Kitenge ni watu hatari kabisa. Anasema mapicha picha na ushahidi kama wote uko kwenye app. Huyu akaja akasema da, maskini mpaka macho yamekuwa kama disco light. Huyu akaja akasema pia kwamba hatimaye. Huyu akaja akasema mbona kama ana red eyes. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi uko busy sana na maisha ya watu. Da, yani sasa watu wasiishi maisha yao jamani, kisa hofu ya kuchambwa. Huyu akaja akasema pia kwamba jamani, hayo machozi kwamba hayo macho yanaonekana ni jasusi yote kama shabab, kama shabazi. Okay, wa baba nini? Baba Rosla. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba ana kiranga sana huyu baba. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe ndo una kiranga ndo umekuja kucomment huku. Huyu akaja akasema huyu salioa naye kibibi cha jamani. Huyu akaja akasema kwamba muona alivyovimba macho jamani, kwa sababu kwamba msikuwa na hapo. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona nimeingia jamani, nilikuwa nimelala. Huyu akaja akasema pia kwamba kujifanya influencer, kumbe anatapeli wanawake kimapenzi do. Anasema kwamba akaja akasema kwamba hatimaye jamaa kafikiwa. Kwamba hatimaye Maureen jamaa ambaye ni Oscar Oscar kafikiwa. By the way, Deborah huyu ambaye aliolewa na Maureen Kitenge, yeye ni mkubwa kwa Maureen Kitenge. Yeye amezaliwa tarehe 8 mwezi wa 9 1973, ambapo Maureen Kitenge yeye kazaliwa tarehe 23 mwezi wa 3 1975. Kwa wametofautiana kama miaka miwili. Unaona bwana, kama mwaka mmoja na sehemu. So ndio maana wanasema sasa kwamba wanawake wa Tanzania wako desperate sana na mapenzi. Mtu yuko Marekani, anaishi Marekani, lakini anakosa mtu Marekani, anakuja kuolewa na mwanaume wa Kitanzania. Huyu akaja akasema kumbe zile trip zote ni wanawake wanamwezesha wanaume wa siku hizi. Jamani, ni kitu gani kimewapata? Huyu akaja akasema kwamba hela tamu bwana. Huyu akaja akasema hata mimi nashangaa sana wai wanaume wamekuwa kama mademu. Huyu akaja akasema pia kwamba vidume vya mbegu oye, wanaume dili Marekani, kwamba wanaume dili Marekani, msisahau kama Akaja akasema mimi ndo mwanamke pekee ambaye ni age go na siko separate na ndoa. Hivyo wanawake mmerogwa na nani? Unalipa mihela, unalipa kwamba unalipa mihela jitu lina ndevu wala sio mlemavu. Yani ni hivi, ukilea mwanaume hutakaa ufurahie, wewe utaishi kwa wasiwasi, tuna maumivu maisha yako yote, na Mungu hatokaa na kupumzisha kwa mateso, maana una kiranga cha kusimama nafasi za wanaume. Mungu hapendi, unamkasirisha. Yakaja akasema kwamba utakufa huna mume, wacha kujifariji, tafuta bodaboda wao, kwamba tafuta bodaboda, bodaboda wako akuliwaze. Huyu akaja akasema utakufa huna mume, acha kujilawaza wewe. Huyu akaja akasema kwamba mimi niliolewa na nina mtoto, hasa kwamba nina kitoto changu kimoja. Kwamba nikachoka matukio nikatoka, sahihi sitaki tena kusikia kitu kuhusu mwanaume. Wanaume wenyewe ndo hawa wanaotaka kulelewa. Kama ndoa ni uzima, wacha tufe. Akaja akasema lakini Mange Kimambi, wanawake waache ujinga jamani. Tutawalaumu sana wanaume, ila kwa kweli ifike mahala wanawake wabadilike na waache kuwa desperate ndoa. Sasa umerudi kitenge huko wanawake kibao, bado mtu uko Marekani unaolewa naye, umekosa wanaume huko Marekani kote, wanawake bwana. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema ni kweli kabisa wanapenda sana ndoa wanawake wa Kitanzania. Anasema kwamba tusioolewa tunaonekana hatuna dili, yaani mwanamke wa Tanzania mnyime kila kitu lakini mpe ndoa. Kwa sababu stori za kawaida sana hizi, wakishazijua una kwamba wakishajua una kitabu cha nje una kwamba unaoata ofa za ndoa kila siku, sijui ana maana gani huyo. Yakaja akasema ukiona mwanamke anahonga sana mwanaume ujue hajapendwa huyo, yeye ndo kapenda mwanaume, huwa anahonga kwa mwanamke anayempenda. Kaamua kuoa mwanamke anayempenda, huyo mwingine hakupendwa, alichunwa tu. Kwamba Maulidi Kitenge bora sasa hivi ndo ameamua sasa kuoa mwanamke ambaye anampenda, lakini Debora yeye hakupendwa bali alichunwa tu.